Na miongoni mwa sababu za kuweza kutuondolea sisi mzozo na farka baina yetu, al-iqbalu ala talabi al-ilm, ni kulielekea jambo la kutafuta ilmu. Tusomeni. Fa idha nadharta ila qusurika, utakapoangalia mapungufu yako, bal ila annaka lasta bishay'in ila janibi al-ulama'i al-mutaqaddimin kal-hafidh Ibn Kathir wa man taqaddamahu min al-huffaz al-mubarrizin fi funun shatta. Utakapoangalia wewe mapungufu yako ulionayo, bali ukajiangalia wewe ila annaka lasta bishay'in, kwamba wewe sio chochote, ukajijua mimi si chochote, ila janibi ulama, ukijilinganisha kwa upande wa wanachuoni almutaqaddimina, wanachuoni waliotangulia, kalhafidh Ibn Kathir. Hebu jiangalie wewe na Ibn Kathir mko wapi na wapi? Ha? Wewe Ibn Kathir si mbingu na ardhi, mbali kabisa. Ukishajiona nafasi yako sasa wewe ukishajua hiyo nafasi yako, bali Sheikh anasema kwamba waman taqaddamahu, na bali ukajiangalia na wale waliomtangulia Ibn Kathir min al-huffadhi al-mubarrizina, katika wanachuoni waliojulikana fi fununi shatta, kwa fani mbalimbali. Wanachuoni mmoja na fani zote, kila fani yuko nayo. Ukimuuliza fani hii utafikiri ndo katakhasas na hiyo, ukiuliza hii utafikiri katakhasas na hiyo. Huyu mtu vipi, kasomaje huyu? Hao pia ukiwaangalia, idha nadharta ila haulai alhufadh, unapoangalia hawa wanachuoni mahafidh wakubwa, shaghalat nafsaka binafsik anil intiqadi ala alakharin, utaishughulisha nafsi yako kunako kuacha tabia ya kukosoa wenzako. Kwa wewe ni mtu wa kufuatilia, yeye kakosea wapi, kateleza wapi. Utaacha hiyo tabia kwa sababu sasa utashughulika na wewe usome. Sasa ulipokuwa wewe unashughulika na madosari ya wenzako, usomi tena. Sasa wewe huna muda wa kusoma, muda wa kuangalia rududi tu, sio? Unaingia mtandaoni, kuna lipi jipya limetokea, kisha kikasema hivi, unapandana kisha. Kaa usome. Hawa watu washajulikana katika hii dunia, wewe unapata tabu ya nini? Wewe una mangapi hujayajua katika dini yako, na watu wako wana mangapi hawajayajua katika dini yako? Tufahamiane vizuri. Kama mwanachuoni fulani kishazungumza katika wanachuoni wakubwa fulani kapinda, wewe unashughulika na nafsi yako na wewe fulani. Sisi tuna haja ya maneno yako tena wewe? Si wewe ushughulike na kusoma. Kwa hiyo watu tukielekea kwenye kusoma tutaacha haya mambo ya tabia hizi. Kwa hiyo watu tusome. Tufahamiane vizuri. Kuelekea katika jambo la kutafuta ilmu litatusaidia sisi kutopoteza muda wetu wa kuangalia kina Muhammad Bacho wamesema nini, wamekuja na lipi. Wewe waacheni waendelee na hayo wanayokuja nayo, na nyie kaeni msome na msomeshe na muitangaze sunna. Tufahamiane vizuri. Tayeb. Wa minha, na miongoni an-nadhru fi ikhtilafi as-sahaba, miongoni mwa sababu zinazotusaidia sisi pia vile vile katika kutatua mambo yetu na mizozo yetu na farka baina yetu ni kuziangalia tofauti za masahaba. Masahaba si walitofautiana, faman ba'dahum, na waliofuatia baada ya masahaba matabi'i, na wenyewe walitofautiana. Min al-ulama'i al-mubarrizina, kuna wanachuoni wakubwa wenye kufahamika. Idha nadharta ila ikhtilafihim hamalta mukhalafaka ala salam, uziangalia tofauti zao basi utapelekea kuangalia yule aliyetofautiana na wewe katika sura ya amani. Hautakuwa na ghasia ya ukubwa na uvurugu, utaangalia ile hali na jambo namna lilivyo. Walam tutalibahu bilkhudu'i lira'yika, na wala hutomlazimisha utamtaka anyenyekee fikra zako, anyenyekee rai yako. Hutakuwa na huo muda. Hajafata fikra yako utamwacha nayo, achana nayo. Waalimta, na utafahamu, annaka bimutalabatihi lilkhudu'i lira'yika, kwamba jambo la wewe kumtaka anyenyekee fikra zako na rai yako, tad'uhu ila ta'tili fahmihi, linampelekea yeye kuacha ufahamu wake, wa aqlihi, na kuiacha akili yake, watad'uhu ila taklidika, na utakuwa unamlingania akuigilizie wewe.
Wataqlidu fi dini haramu, na jambo la taklidi la uigizaji wa kiupofu katika dini ni ujinga, ni haramu, halifai. Qala Allahu ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimamie jambo usiokuwa na elimu nalo. Tumejifunza kule mwanzoni, Sheikh katuletea habari ya Abdullah ibn Mas'ud na nani? Abdullah ibn Mas'ud na nani? Na Uthman ibn Affan. Ilipokuwa Uthman ibn Affan yeye anaona kwamba hawa watu waliokuwepo hapa wengi ni wakazi wa mji huu, na kuna watu ambao wameingia katika dini na watu ambao bado uwezo wao ni mdogo. Yeye akaona aswali rakaa nne, sawa sawa. Ibn Mas'ud yeye alimsalla Mtume rakaa mbili, Abu Bakar rakaa mbili, Sallallahu Umar rakaa mbili, na rakaa mbili zinakubalika katika hili. Lakini jambo langu la mimi kupingana na huyu na kuto kuswali nyuma yake litapelekea mzozo mkubwa zaidi. Kaacha, kaheshimu rai ya mwenzake, naye akabakia na rai yake, na salama ikafanya nini? Ikapatikana.